Assalamu alaikum, karibuni Farwat's Kitchen. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika mchuzi wa nyama na viazi mtamu sana. Kwa hiyo kwanza kabisa utaweka mafuta kwenye sufuria na yakishashika moto utaweka vitunguu maji viwili, uvikange mpaka viturn golden brown. Vitunguu vikisha turn golden brown, utaweka kitunguu saumu kijiko kimoja cha mezani. Pia utaweka bizari nyembamba iliyosagwa kijiko nusu cha chai, pilipili manga iliyosagwa kijiko nusu cha chai na coriander powder, yani dania ya unga kijiko nusu cha chai. Lakini unaweza ukaweka spices nyingine au viungo vingine ambavyo kwamba utapendelea. Na wakati wa kuweka kitunguu saumu na viungo hakikisha unapunguza moto. Kisha utavikanga viungo vyako kwa takriban sekunde 10 hivi, alafu utakuja uweke karoti moja kubwa, pilipili boga moja na dania moja au nusu. Yani unaweza ukaweka moja wakati huu alafu moja ukaja ukaiweka baadaye, ama ile ile moja ukaigawanya mara mbili, nusu ukaiweka wakati huu na nusu ukaja ukaiweka baadaye. Na baada ya kuweka carrot, pilipili boga pamoja na dania na kuzikanga kwa takriban sekunde 5, utakuja uweke tomato za madonge ambazo kwamba umeziblend, tomato nne ambazo kwamba umeziblend. Pia utaweka tomato ya mkebe, yani tomato paste pia utaweka, na pia utakuja uweke viazi. Huu ni mchuzi wa express, yani mchuzi ambao kwamba hauna mambo mengi, kama mnavyoona tunaweka kila kitu. Kwa hiyo pia utaweka tomato paste na utaweka viazi kabisa, alafu ufunike ili tomato zikiendelea kuiva na kukauka, navyo viazi pia vinaendelea kuiva. Kisha utafunika mchuzi wako na uache viazi viendelee kuiva. Na baada ya viazi kuiva, utakuja uweke nyama ulioichemsha, nyama pamoja na supu yake, na hakikisha nyama yako unaichemsha pamoja na chumvi. Kwa hiyo na kama mlivyoona sikuweka chumvi kwa sababu nilitaka niweke nyama kwanza nione kama chumvi itakuwa imetosha ni sawa, kama itakuwa haijatosha ndio niongeze, kwa sababu hii nyama yangu nilichemsha na chumvi nyingi. Alafu pia nitaweka manjano kijiko nusu cha chai nikoroge vizuri. Alafu pia nitakuja niweke ile dania nusu ambayo kwamba ilibaki, pia nitaiweka wakati huu na nikoroge vizuri. Kisha nitauacha mchuzi uchemke tena kwa takriban dakika 1 hivi, na baada ya hapo mchuzi itakuwa uko tayari. Lakini pia itategemea na uzito wa mchuzi wako ambao kwamba unataka. Kama unataka mwepesi zaidi au mzito zaidi, basi itategemea na kiasi cha supu ambacho kwamba utaweka, na pia itategemea kiasi cha muda ambao utauacha mchuzi baada ya kuweka supu. Kama ni mchuzi wa kulia chapati, basi unaweza ukaufanya mzito mzito. Kama ni wa kulia wali, basi unaweza ukaufanya mwepesi. Natumai mumeyafahamu mapishi haya, na kama mulivyoona ni mapishi rahisi sana. Kwa hiyo munaweza mkayajaribu, na kama kuna sehemu hukufahamu unaweza ukauliza kwenye comment section. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu na kwaherini.